Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, make sure kwamba una subscribe, unaweka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much kwa wewe ambaye umesha subscribe, asante sana. Na taarifa kutoka katika idara ya afya kaunti ya Marsabit zinaarifu kwamba maafisa wa kliniki jimboni Marsabit wanatarajiwa kurejea kazini ifikiapo tarehe 1 mwezi Agosti mwaka huu. Date 1 wote wanafaa kuwa wamerudi. Hii ni baada yao kuweza kuingia kwenye mazungumzo na makubaliano ya kurejea kazini na Wizara ya Afya jimboni Marsabit. Maafisa hawa wa kliniki wamekuwa nje ya kazi kwa kipindi sasa cha miezi 3 na baada yao kuingia kwenye mgomo Aprili mwaka huu. Na akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa afya Malicha Boru alisema kuwa hiyo siku ya Jumatatu washikadau mbalimbali wa serikali waliandaa mkutano na muungano wa maafisa wa kliniki KUKO pamoja na kuweza kuwafikia na makubaliano hayo. Malicha amesema kuwa swala la kucheleweshwa kwa mishahara litaweza kuangaziwa, huku pia wakikubaliana kuwa mshahara wa mwezi Novemba mwaka jana utalipwa kufikia mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Hayo ndio baadhi ya masuala ambayo alikuwa ameibua tumbo joto kupelekea mgomo. Mwanzo, mshahara kuchelewa; pili, mshahara wa mwezi Novemba mwaka jana hawajalipwa mpaka wa leo. Na hivyo Malicha Boru ambaye ni waziri kaahidi kwamba mshahara wa mwezi Novemba watalipwa kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba mwaka huu. Na kisha mshahara kuchelewa, kasema hilo ni jambo ambalo haliwezi kuepukika kwa kuwa zinachelewa senti kutoka kwa serikali kuu, nao wanalazimika kuchelewesha kwa kuwa sio kupenda kwao. Na kuhusiana na swala la kupandishwa vyeo kwa maafisa wa kliniki, Waziri Malicha amedokeza kuwa hilo litawezekana pindi tu serikali itakapopata fedha haswa kwa walioongeza viwango vya elimu na wanaohitaji kupandishwa vyeo. Na baada ya maafisa hao wa kliniki kulalama kuhusiana na makato kama vile NHIF, NSSF kutowasilishwa katika taasisi husika, Malicha amesema kuwa wataunda jopo kazi ili kuchunguza swala hilo hata katika idara zinginezo tu pia, sio ile ya afya. Na hivyo pia nao maafisa wa kliniki wakitaka idadi yao kuongezwa kwa ajili ya wafanyikazi, amesema kwamba hilo pia litawezekana kuweza kuajiri kutokana pia na nyongeza ya fedha iwapo zitaongezwa. Ndio iliyokuwa kauli yake Malicha Boru, waziri wa fedha, akizungumza kuhusiana na hilo. Na hivyo pana makubaliano, hilo ni la kwanza. Lakini je, maafisa wa kliniki wao wanasemaje kuhusiana na hili? Na je, wametoa ultimatum ya ni mpaka lini liweze kutimizwa? Basi mengi zaidi tutakuwa tunamfuatilia Bwana Shukri na ambaye ni katibu wa maafisa hawa wa kliniki kuweza kutujuza kuhusiana na hilo. Je, waliweka ile ultimatum kwamba ndio tumekubali kurudi kazini, lakini nanyi mtimize haya ifikiapo tarehe fulani? Hilo liliwekwa au ilikwendaje? Ndio mambo ambayo utakuwa unayajua tu papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Lakini hii ni iwapo utasubscribe na uweke notification on, ili uhondo ukishuka tu basi inakujulisha notification yenyewe, nawe pia unapata kuupata. Thank you so much.